Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady.
Yep, Mama T.
Hizi caption za Zari Boss Lady waga anaandikiwe?
Kwa caption ya leo mimi nahisi kama vile kaandikiwa.
Eh?
Maana hao wanajua Kiswahili, unajua anaweza akawa anajua Kiswahili cha kutype, lakini sasa kuna vitu amevitaja na sasa hivi hapa ni vya Waswahili kabisa yani. Kuna vitu
Au baada ya kukaa Tanzania hizo miaka kadhaa na Diamond Platnumz huenda amejifunza vitu vingi.
Yeah. Yeah, of course pia inawezekana.
Au pia kuchambua chambua, so naye akawa anapatia hapo naye viswahili fulani kutokana na watu ambao wanamchamba, so naye anakuwa anachukua maneno fulani na anayahifadhi.
Ameshazoea. Sawa. Wanavyomuongea. Okay.
Nasema okay, kumbe mtu kimchamba hivi inakuwa ni kichambo kizuri eh?
Inakuwa ni hivi.
E bwana, Zari, kwanza taarifa mpya ni kwamba tarehe 6, no, tarehe 2 mwezi wa 6, kesho kutwa hapa.
Tarehe 2. Yeah. Yeah, leo manake kama sio juma ngapi hivi? Kwa sababu leo tarehe 20 na ngapi? 29.
Leo tarehe 29.
29. 29 eh? Kesho 30, alafu Jumatatu itakuwa tarehe 31. Kwa hiyo kama tarehe kwenye Jumatano hivi wiki ijayo.
Unaona sasa. Kwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2021 Zari Boss Lady kwanza yuko hapa mjini.
Anakuja Bongo.
Sasa maanake hapo sasa watu ndo mjiandae. Mliokuwa mnasema Zari picha zake ni tofauti na anavyoonekana, basi mjiandae.
Anavyoonekana Sauzi. Sauzi anaonekana ni mdogo, lakini akija Bongo anakuwa mkubwa. Basi hiyo tarehe Jumatano tarehe 2 mwezi wa 6 anakuja Bongo.
Tarehe 2 mwezi wa 6.
Kwa hiyo anakuja Bongo, wale ambao mashabiki wa Zari nahisi watakuwepo. Watakuwepo wa kutosha sana.
Sasa Zari bwana ameweza na ameweza kuandika hiki kitu, lakini vile vile tunawaambia kwamba anakuja kwa ajili ya kushughulikia mambo yake ya soft care, au sio?
Okay, yep.
Ya tunajua ni ambassador kule, so wana jambo lao. Maanake anakuja kwa hiyo issue, msije mkasema kwamba Together walituambia anakuja kwa Diamond Platnumz, sababu watu hawachelewi bwana.
Okay.
Diamond sasa hivi tunasikia sikia amejivuta kwa mrembo mwingine South Africa, kwa hiyo hatutaki kuchanganya mambo.
Yeah, anakuja kwa issue zake. South Africa. Sawa.
Bwana Zari ameweza kuandika huu ujumbe kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo.
Kina Mama Dangote na wengine wengine wote wa Tandale pale, wakina mama wakubwa ambao ni wakwe zake na Zari the Boss Lady anauza mpo.
Akakadada kana mambo eti wakwe zangu wa Tandale mpo.
Sawa.
Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashosti zangu wa Buza na kwa Lulenge. Alafu namalizia kwa Mpalange mpo.
Haya maneno sio ya Zari haya. Au kaandikwa na Mna Love. Au Mna Love kaandika haya maneno kwa sababu Mna Love si
Anasema Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashosti zangu wa Buza kwa Lulenge, pamoja na malizia na kwa Mpalange mpo.
mpo. Kwa maana yake Zari kweli hadi Buza kwa Mpalange anapajua.
Anasema nimewamisije sana, anasema kwamba nimewamisije jamani. Sasa timu nzima ya Soft Care tuna jambo letu guys. Are you ready? Anasema mtoto wa kike kujiamini bwana. Soft Care sanitary pad. Hivi Soft Care yenyewe inasemaje jamani?
Zari huyo.
Alafu anakuja na kumalizia kwamba mimi nasema hivi, don't let me go forever. You wanna go. Alafu Soft Care, see you soon Tanzania.
Hadi na singeli mpya ameijua.
Anajua ngoma ya Ibra.
Ngoma Ibra.
Inaonekana huyu timu Konde Gang.
Anafuatia. Si ndio hapo unashangaa timu Harmonize akafurahia. Hadi Zari anaikubali ngoma yetu. Don't let me go ame kama.
Nani Juma Lokole na Mwijaku hapo utamsikia, si uchawi, ni kazi nzuri.
Na nionyeshe sehemu gani ashaye kuandika mstari wa nyimbo yao ya Wasafi. Ni sisi tu. Nionyeshe, hakuna utafiti. Onyesha. Kwa maana yake Mwijaku anaweza kupata point ya kuongelea kwamba hawatumii nguvu nyingi sana lakini muziki unafika mbali.
Lakini muziki unafika mbali.
Sawa sawa bana. Kwa tarehe 2 hiyo mashabiki nahisi watakuwa karibu, wataenda kumuona mashabiki zake Zari the Boss.
Mashabiki wa Zari Boss Lady, jiandae bwana. Zari anasema kuna jambo lao wanataka kuwaletea wana Together. Bwana, kuna jambo lao wanataka kuwaletea Watanzania.
Wana Dar es Salaam.
Bwana, baada ya Zari kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba don't let me go forever. Anasema kwa Lulenge atujuane hapa, mambo ni fire, mambo ni moto.
Okay.
Unaona, huyo baada ya kusema hivyo comment za watu hapa ni nyingi. Huyo anasema kwamba anasemaje, kwa sasa ni saa 9:15 hapa New York City, na anasema na enjoy na Mama T. Sasa kwamba jamani tupo, kwa sasa kwamba yani nimecheka kwa nguvu jamani.
Sasa kwamba kwa Mpalange huko da, kwamba mimi kwa Mpalange huko da kanikosha kweli kweli. Kwa sasa kwamba kanifurahisha sana mama la mama, mpaka kwa Lulenge anapapata du, ametisha.
Ni mbongo bongo kumbe. Anajua vitu vingi sana.
Mwingine sasa kwamba hatari, kwa sasa kwamba inabidi mjue Kiswahili, kwamba imebidi mjue Kiswahili wakwe wakwe wa kikweli,
Wakwe kwa kina Zari manake inabidi wajue Kiswahili, wajifunze Kiswahili kwa wakwe zao ili waweze kuongea na wakwe zao.
kwamba imebidi amjue Kiswahili wakwe wa kikweli. Mwingine anasema kwamba kazi inaendelea, kwa sasa kwamba kazi ya Muna Love hii.
Unaona, kwa kweli Mnalavu ndo anaandika. Kwa sababu Mnalavu ni mwana bado yuko Johannesburg na yeye sasa hivi bado maana yake yuko South. Kwa hiyo anaenda kule kama niandikeje kuna hiki na hiki na hiki, andika hivi.
Mwingine anasema kwamba da, Muna Love anajipendekeza jamani. Mwingine anasema sana. Mwingine anasema kwamba umeona huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani yeye nani asifanye hiyo kazi? Mwingine anasema kwamba kabisa mpenzi. Kwa sasa kwamba umeona kwa sasa kwamba hata kama weye uchukuliwe kwa Zari utaenda kufanya ujinga shoga yangu, na hela waitaka, acha upuuzi. Hata mimi najipendekeza kwa bosi wangu huku kwamba huku jifunze kula na kipofu. Love you.
Kwa maana yake wasimuongee Mnalavu.
Ni kwamba hata kama ni wewe ukichukuliwa uenda kwa bosi wako utafanya vitu vya kijinga.
Hata kama kafanya yeye. Okay, lazima kidogo ujipendekeze kwa bosi.
Ili mradi ujipendekeze kwa bosi bwana.
Okay, sawa sawa.
Wasa kwamba mwacheni jamani, kutafuta kula kwa kila siku, kazi kubwa nyie. Sasa kwamba yani kawa kama mdada wa kazi ise. Watu wameshachukulia moja kwa moja kwamba Muna Love bwana.
Kama ni Mnalavu ndo kafanya hicho kitu. Kwani Zari anashindwa nini? Aweza akashindwa kuandika tu kwa majina kwa Ilala, Temeke, kwa Mpalange, maana andika tu. Sema tu labda tu maneno kwamba kuyajua hizo ndo watu wakasema hadi kwa Mpalange amepajua Zari kweli, maana yake labda ameelekezwa na mtu kwamba andika hivi, unaona. Lakini kushindwa kuandika naweza.
Sasa kwamba huu sio mwandiko wako Mama Tifa. Huyu mwingine anasema kwamba da, ila huyu bibi. Kwa sasa kwamba hapo kwa Mpalange tu kanitisha kweli kweli. Kwa sasa kwamba alafu kaandika kwa herufi kubwa. Kwa sasa kwamba da, Mama T noma. Kwa sasa kwamba Babu Tale na Uncle Shamte nadhani ndo amefanya hii kazi ya kumfundisha huyu mama. Kwa sasa kwamba Mama T wewe ndo umeandika hayo maneno hapo juu au nimesoma vibaya jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huu sio mwandiko wa Zari jamani, sio Kiswahili hiki. Mwingine akasema kwamba sweetheart, just enjoy the ride. Zari ni Mtanzania, Mama Dangote sio mkwewe. Kwamba sio mkwewe tu bali ni mama yake pia. Kwa sababu kwamba hata mimi nimejiuliza mno, kwa sababu kwamba kaandikiwa na Muna Love sio bure. Kwa sababu kwamba ukifikia kwa Simba haki ya Mungu watu watajiua.
Kwamba akija afu akasema nikamsalimia Mama Dangote afu nipite na kwa Mondi, watu watakufa na pressure.
Watu watajiua. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.